Sema mechi Simba wameshafuzu makundi by the way toka game ya kwanza. Kinachoenda kufanyika leo ni kwenda kukusanya zile fedha ambazo huwa zinatolewa kwenye magoli. Kwa hiyo Simba watakuwa wanawekeza nguvu ya kukusanya fedha kwa ajili ya yale magoli ambayo yanapatikana, lakini kwa mabao 3-0. Of course kwenye mpira kila kitu kinawezekana, kwa sababu imeshawahi kutokea Jwaneng Galaxy walitanguliwa goli 2 na mpaka half time hapa Simba walikuwa wanaongoza 3-1, maana yake ndio inakuwa 3, lakini baada ya dakika 45 za kipindi cha pili magoli yakarudi. Lakini naamini kwa sababu lile lilikuwa ni funzo, automatically sioni namna yoyote ya hawa Nsingizini Hotspurs kuweza kupata au kufanya comeback yoyote.
Kwamba ugumu hauoni ugumu wote ambao wanaweza wakatokea.
Hamna, hakuna. Yaani mimi ninachokiona ni zaidi Simba wamekuja kukusanya fedha zao tu zile za goli la mama. Ila sioni eti kwamba kutakuwa kuna comeback yoyote. Hapana, hapana.
Kwa hata kiufundi ugumu wao wewe huoni kabisa.
Of course kiufundi sio kwamba wabaya, mimi nishawahi kuwazungumzia ni multi source offense, yani timu ambayo inaweza ikafunga goli kupitia mchezaji yoyote wa eneo lolote, kiungo, beki, mshambuliaji, yani hivyo, kwa sababu mpaka tunaingia kwenye mechi ya kwanza walikuwa wameshafunga mabao takriban 44 na amefungwa na watu 14 tofauti. Nilishazungumzia haya, lakini Simba wameweza kuwadhibiti na nikawataja wachezaji muhimu na wakubwa ambao wanapaswa kuchungwa, nikawazungumzia. Kwa hiyo kwa sababu Simba washakutana nao na washawaona. Yaani kwa kifupi labda nikwambie hivi, Nsingizini Hotspurs ni timu bora kuliko Silver Striker.
Nsingizini Hotspurs.
Ni timu bora kuliko Silver Striker. Kwa sababu mimi nitakwambia jambo moja, Silver Striker ni zile timu ambazo kwa jina unajua Nsingizini ni multi source offense. Alafu Silver Striker ni habisho team. Yaani habisho team ni timu ambazo zinarudia makosa ya kiufundi kila mechi. Wamefungwa goli la kona. Mimi kwa upande wangu nilikuwa nategemea tutafungwa goli la kona. Sio, umeelewa? Kwa sababu watu hawafuatilii ligi ya Malawi, ila nitawasaidia kuwapa reference. Katika mchezo wa tarehe 13 Julai mwaka 2025 dhidi ya Moyale Barracks waliconcede bao la kona likifungwa na Rafael Phiri. Hiyo tarehe 13 Julai. Wakaja wakaconcede tena bao la kona tarehe 30 Julai 2025 dhidi ya Dedza Dynamos. Dhidi ya Dedza Dynamos. Kona inapigwa na Gift Magola, goli linafungwa na huyu mwamba. Kwa wale wanaofuatilia ligi ya Malawi wanamjua. Sielewa. Huyu mwamba anaitwa Marcos Chiwaya. Ni mshambuliaji wa Dedza Dynamos. Alifunga bao kupitia kona. Wanakuja kuconcede tena bao la kona dhidi ya Yanga. Umeelewa?
Ndio.
Ambayo inafungwa na Dickson Job. Maana hii ni habisho team, timu ambayo inarudia makosa ya kiufundi. Timu ambayo inarudia makosa ya kiufundi ya kuconcede katika mipira ya aina fulani. Na ukijaribu kuangalia walikuwa hawaruki. Unaona, yani ni timu ambayo inacheza tu kama, unaelewa, yani haina ugumu kama Nsingizini Hotspurs. Unaelewa, Nsingizini Hotspurs ni timu ngumu sana. Yani kitendo cha Simba kushinda 3-0 haimaanishi kwamba eti wamemfunga kibonde au nini.
Kwamba
Hapana, ni wameifunga timu nzito, timu bora, na leo hapa wanakuja kumaliziwa na Simba wanaweza kukusanya pesa nzuri tu kwenye magoli ya mama.
lakini kuna Dula, kuna namna wao hawana cha kupoteza, kwamba watafunguka wahakikisha wanatengeneza nafasi mapema ili angalau wapate chochote kitu.
Yes, na hiyo ndo kitakachokuwa kiama chao, kwa sababu unavyoenda kufunguka katika timu dhidi timu kama Simba Sports Club, ndugu yangu unaenda kuumia, kwa sababu lile bao ambalo alilifunga Kibu Dennis, bao la tatu, lilitokana na wao kujaribu kutaka kusawazisha mabao. Umeelewa? Walivyojaribu kutaka kusawazisha mabao wakaacha space zaidi kubwa nyuma ya safu yao ya ulinzi, na ndo Morris Abraham alipochungulia akamwona Kibu amefungua, akapiga pasi ikaenda kuzalisha bao la tatu. Kwa hiyo the more atakavyo demand kutaka kufunga magoli, na ndo the more atakavyopata nafasi ya kufungwa magoli. Kwa hiyo itategemea sasa wao wenyewe wataamua kufanya kipi. Lakini kwa kuona kwamba watakuja na mbinu ya kurudisha mabao wa eliminate Simba, ndugu yangu hicho kitu kigumu mno.
Nani wamzuie sasa kama kutafuta chuma?
Ni kama kutafuna chuma. Kama kutafuna chuma.
Nsingizini Hotspurs watakiwa wamchunge zaidi nani, wafanye kitu gani ili angalau kama wanaweza kupunguza idadi ya magoli kama ambavyo ulisema leo Simba wanakuja kukusanya magoli ya kutosha. Wao wafanye nini kupunguza idadi ya magoli kama kuna uwezekano?
Wazuie, yani wacheze kwenye maybe labda wacheze kwenye low block, kwa sababu unajua yani nikisema kuzuia haimaanishi ndio mechi nzima, kwa sababu mara nyingi mpango wa kuzuia huwa unakuja na plani mbili.
Wazuie moja kwa moja.
Kukaa deep, yani kukaa karibu na lango lako kuhakikisha timu pinzani haipati mianya ya kutengeneza mabao, alafu unatumia hiyo hiyo mianya ambao wataiacha timu inayoshambulia kuweza kuiadhibu kwenye transition na counter attack, si ndio?
Ndio mpango kazi ambao wanaweza wanapaswa kukutana, lakini kwa sababu hawana cha kupoteza, wakae nyuma, wakae wapi, wakae wapi, haitowasaidia wao kuweza kufuzu mpaka washinde kuanzia mabao matatu au tofauti ya mabao matatu. Manake watabidi waje na plani ambayo inahusiana na kushambulia zaidi. Sasa timu kama hii ni ngumu kuishauri kwa sababu haina alternative nyingine zaidi ya kushinda kwa mabao mengi. Yaani wewe utaishauri vipi?
Washinde goli 4.
Na aina yao ya soka sio soka la kujilinda Nsingizini Hotspurs. Hawa timu za South za ukanda wa Afrika Kusini zinakuaga zina display soka safi.
Yes.
Na ndio maana nakwambia wagumu kuliko Silver Striker. Yani hawa wagumu kuliko Silver Striker. Na pamoja na hivyo mimi hakuna siku yoyote au katika media yoyote kwenye hivi vipaza nikawahi kumsifia Uchizi Vunga. Tafuta clip yangu yote ambayo nimewahi kuisifia Uchizi Vunga. Wakati watu wanampa sifa Uchizi Vunga, mimi ndo nilikuwa napiga kelele na waambia watu ile timu haina washambuliaji wake bora wawili, wachezaji ambao wanahusika kwenye mabao mengi zaidi wawili hawapo, Chinsinsi Maonga pamoja na Festus Due ambao kwa umoja wao wamechangia mabao 14 kati ya mabao 26 aliyofungwa. Mimi ndo nilikuwa nazungumza nikasema kwamba hao wanakosa wachezaji wao wawili, ni kama Yanga iende kucheza bila Pacome na Max Nzengeli, ndio kama hao Silver Striker. Yani wameingia pale hawana Pacome wao Chinsinsi Maonga, hawana Max Nzengeli wao Festus Due. Sasa hapo watu walikuwa wanamsifia Uchizi Uchizi, lakini mimi nilikuwa nimeshatoa alert mapema, akasema hii timu, na ndio maana unaona walikuwa inacheza vizuri kuanzia nyuma mpaka katikati, mbele kwenye eneo la ushambuliaji unaona hakuna maelewano. Ni kwa sababu kuna wachezaji wawili ambao kwa umoja wao wamechangia mabao 14 hawakuwepo katika ile mechi. Kwa hiyo wamekutana na Kibonde, alafu wakampiga Kibonde mwenyewe hana wachezaji wake muhimu wawili kwenye kikosi ambao wao, yani huyo Chinsinsi Maonga ndo top scorer wa kikosi, alafu Festus Due ndo anamfuatia. Chinsinsi Maonga goli 6, anayefuata Festus Due goli 4.
Lakini wengi mle.
Chinsinsi Maonga na assist 3 ndo nyingi kwenye kikosi, Festus Due na assist 1.
Kwa hiyo Dula, jana uliamini kwamba Yanga atapata mchekia moja kwa moja na Yanga.
La, niliamini mchekea tu ile. Lakini Yanga wanapoingia kwenye group stage basi wanakuwa pushovers. Yani pushovers ni timu ambayo ni rahisi kuichapa. Wanaenda kuwa ma pushovers. Yani kila mtu anamtaka Yanga kwenye kundi lake. Letee, kwa sababu ni timu ambayo imeshajionyesha kwamba ni timu nyepesi kuichapa au lightweights tunaita majina ya kitaalamu lightweights, pushovers. Ni timu hizo mino, timu ambazo ni rahisi kuweza kuziadhibu tu kwenye, umeelewa?
Dula, kutokana
Nafikiri hata Yanga wenyewe wanajua, sio mimi, Yanga wenyewe wanajua kwamba kwa jinsi walivyocheza, nafikiri wanajua, kwa sababu kwenye hatua ya makundi nafikiri unaelewa timu ambazo unaenda kukutana nazo, sio timu nyepesi nyepesi.
kwamba timu yao ina udhaifu sehemu fulani. Kizungumzia display ya Dimitar Pantev. Uliona mechi ya kwanza ile inatosha kusema kwamba Pantev ni kocha ambaye amerejesha Simba bora, ama tusubirie katika display ya leo pia?
Kwanza mechi iliyopita Dimitar Pantev alionyesha soka safi sana, lakini kwa nilivyofuatilia au ninavyomfahamu Dimitar Pantev, lile soka ni kama 45% tu ya kile kitu ambacho atakuja kukiinject ndani ya Simba Sports Club. Sawa eh? Yaani bado yupo katika mkakati wa kuweza kuisuka Simba bora zaidi ya ile. Umeelewa?
Ndio.
Yaani ile ni asilimia ngapi? 45.
45.
Yaani ile ni 45, sio hata kwenye 50 haijafika. Kwa sababu nafikiri unajua kama ni muda mfupi sana mpaka anakutana na ile mechi.
Hakika.
Si ndio? Ni siku ambazo zinahesabika, si hazifiki.
Hata wiki mbili sana kama zimefika.
Amefika nchini Oktoba 11, nafikiri tulienda kumpokea airport.
Hakika.
Mechi anakutana nao Oktoba 21, siku 10. Sasa manake bado. Kwa hiyo alichokifanya ni kuweka sawa mapungufu yale makubwa ambayo yalikuwa yanajionyesha ndani ya kikosi. Movement zile, wachezaji wabadilishe zile movement zao wakiwa wanaenda kushambulia na vitu kama hivyo, na kuna zile patterns ambazo wataziimplement zaidi jinsi ambavyo timu inabidi icheze bila mpira, ikiwa na mpira na vitu kama hivyo bado. Kwa hiyo Simba itakuja kucheza soka safi zaidi mbeleni, kwa sababu bado anaendelea kutafuta ile muunganiko wake wa kiuchezaji, wachezaji gani anabidi awaamini zaidi kwenye aina yake ya soka na nini na nini. Kwa hiyo ikifika at least 60% ya ubora wa soka lake,
Watakimbiana huko watu.
of course Simba itakuwa timu bora sana.
Dula, tumzungumzie kidogo pia kocha wa Young Africans ambapo jana wametambulishiwa kama zawadi. Ni kocha namna gani, alikotoka, je, anakwenda kukidhi mahitaji ya Young Africans moja kwa moja?
Da, bwana, kwa bahati mbaya ni kocha ambaye sijajua Yanga wanashauriwa na nani kumchukua, lakini hana experience kwenye michuano kwenye ngazi ya club. Unajua eh?
Hana experience kwenye ngazi ya klabu. Na by the way, ni kocha ambaye pia ameshawahi kuprove kwamba ana uwezo wa kwenda mechi nyingi pasi na kushinda. Umeelewa? Amewahi kwenda mechi 8 mfululizo pasi na kushinda. Mechi 8 mfululizo. Of course ndio inakuwa longest run kwa timu ya taifa ya Malawi kwenda pasi na ushindi. Unalijua kwanza hilo? Kocha alikuwa huyu. Umeelewa? Pedro Goncalves Soares. Kwa hiyo ukiachana na hivyo pia kikawaida kocha ambaye anatoka katika timu ya taifa alafu hana experience katika vilabu ngazi ya club, kuna mambo mengi sana anakutana nayo, changamoto nyingi sana anakutana nazo. Umeelewa? Kuanzia kwenye eneo la management, ile ugumu wa ratiba, kwa sababu kule ukumbuka kwamba mechi anakuwa zinaenda mpaka siku za international breaks ndio kunakuwa kuna nini, lakini kuna mambo ya usajili, kwa sababu unapofika kwenye club level unakuta pale wachezaji kutoka mataifa mbalimbali, wewe ndio unatakiwa uidentify wachezaji wa kusajiliwa au unatakiwa ujue ubora wao na nini, tofauti na timu ya taifa ambapo una select wachezaji wazuri kutoka kwenye taifa lako, kutoka kwenye klabu yoyote wanaocheza unawaweka pale. Lakini anaweza akakutana na matatizo kwenye dressing room, jinsi ya kucommunicate na wachezaji, kwa sababu kwenye ngazi ya klabu unatakiwa uwe na interaction ya siku kwa siku na wachezaji wako kila siku, tofauti na timu ya taifa ambao anaweza akakaa mpaka miezi mitatu pasi na kukutana na wachezaji wake. Umeelewa? Lakini hata mipango kazi ya kimbinu inabadilika. Kocha ambaye ametoka kwenye timu ya taifa anakutana na moment ngumu sana, yani nyakati ngumu sana kuadjust zile mbinu zake, kwa sababu ukiwa timu ya taifa unatumia zile mbinu za kimkakati, strategic tactics, lakini unapokuwa ndani ya klabu unatakiwa uwe na tactical flexibility, kubadilika kwa mbinu, kwa sababu vilabu vinakusoma, unacheza game mara kwa mara, unakutana na wapinzani wanajua hichi, wanakukabili vipi na tofauti na timu ya taifa ambao unaweza ukaenda mechi 4, 5, 6, umeelewa, ndani ya kipindi tofauti tofauti, baada ya miezi miwili, mwezi mmoja, wiki mbili, wiki ngapi, huku unakutana na tight schedule. Leo umecheza, baada ya siku 3 unacheza, baada ya siku 4 unacheza. Hivi vitu kwake vyote vinakuwa vipya. Kwa hiyo automatically anabidi apewe muda mwingi sana wa kuweza kuzoea kwanza hayo mazingira, lakini anabidi apewe pia muda mwingi sana wa kuweza kuendana na kasi ya kiushindani katika ngazi ya klabu. Anatakiwa apewe muda mwingi sana aweze kuendana na ile namna ya kucommunicate na wachezaji wa mataifa zaidi ya 5, 6 ndani ya ngazi ya klabu, tofauti na anapokuwa katika timu ya taifa ya Angola. Lakini mara nyingi wachezaji wanaotoka kwenye taifa moja wanashare ile utamaduni mmoja, tofauti na wanapokuwa katika ngazi ya klabu. Kwa hiyo sasa naweza nikasema hivi vitu sijui kama wamevizingatia, na kama wamevizingatia basi very good, wampe muda. Akianza kutoa sare, sijui kufungwa, watulie hivyo hivyo, kwa sababu wamejaribu kusukuma kete ambayo inaweza ikawa na madhara chanya siku za mwanzoni, lakini inaweza ikawa na madhara baadaye.
Asi baadaye.
Sawa. Kwa hiyo hiyo ndo maoni yangu, lakini kocha sio mbaya.
Shukrani sana.